Ikiwa ni Jumapili tulivu kabisa tarehe 21 mwezi wa pili 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa tunasema KMC yaipiga Kagera Sugar 3-0, yaitoa Ruvu Shooting nafasi ya 5. Under 20 Simba Yanga zapangwa makundi tofauti. Na habari nyingine nasema nyaraka za Kim Kardashian kudai talaka na Kanye West zaonekana. Gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Mzalendo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club mzuka kuivaa Al Ahly 1-0, ushindi uliopata wekundu wa Msimbazi katika mchezo dhidi ya AS Vita. Ulikuwa ni mchezo wao wa awali kabisa wa makundi. Na habari nyingine nasema Namungo piga hawa Agosto ni leo wakishuka kuanzia majira saa 1 kamili katika uwanja wa Azam Complex. Yanga yaongeza nguvu na yaibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Habari nyingine nasema Frank Domayo huyo. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mzalendo. Arsenal versus Man City saa 1:30 usiku leo uwanja Emirates. Mwamuzi atakuwa Jonathan Moss. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Namungo karata muhimu leo. Habari nyingine nasema ni vita Arsenal City leo. KMC Ihefu mambo safi biashara leo. Harmonize Kajala wachora tatuu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Ni mpambano wa Ibrahimovic Lukaku. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Al Ahly atabiri versus Simba. Rekodi yao ushindi na kupoteza ugenini, ngoma sare, apata kigugumizi. Gomes naye asema nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Namungo wa Angola vita kali Chamazi leo. Man City sasa yamkana Messi. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Sport Leo linapambwa na habari kubwa inayosema hata huyu Al Ahly tunapiga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Huyo ni kocha wa Simba Sports Club Didi Darosa Gomes. Hapo sawa. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Ni Carlos Carlinhos akiwa anashangilia bao lake baada ya kuifungia Dar es Salaam Young Africans goli pekee ambalo limeweza kuipa pointi 3 baada ya kutoka sare 3 mfululizo. Arsenal versus Man City ni mwalimu dhidi ya mwanafunzi. Habari nyingine nasema AY azungumza na baba Rihanna. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Thamani iliyopo katika kuomba msamaha. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Dau la Mbappe hili hapa. Habari kamili katika ukurasa wa 15 ndani ya gazeti hili la Spoti Leo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Spoti Leo linapambwa na habari kubwa inayosema ni vita Arsenal na Manchester City leo. Hapo sawa, heshima imerudi. Dar es Salaam Young Africans wakishinda goli 1-0. Ni baada ya maneno mengi sana baada ya zile sare 3 mfululizo, lakini wamechapa goli 1-0 timu ya Mtibwa Sugar na kurudisha furaha na nyuso za bashasha kwa mashabiki wao wa Dar es Salaam Young Africans. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Senzo asema tulieni ndoo yetu, washinda 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Carlinhos aimaliza Mtibwa Sugar da. Mwarabu lazima afe, Kagere ala kiapo, Gomes kicheko. Na habari nyingine nasema shirikisho la ya Shirikisho Afrika leo Jumapili Namungo versus Agosto saa 11 kamili jioni Chamazi. NBA ni vita ya LeBron na Durant. Fiston Bwalya wapewa mchongo. Mo Salah ni pasua kichwa. Big match Arsenal versus Manchester City leo Jumapili saa 1:30 usiku. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema hii ndiyo Yanga sasa yaitesa Mtibwa Sugar, yaendelea kutanua kileleni. Carlinhos arejea na makali yake. Nchimbi afunguka kumaliza mwaka bila bao Yanga. Na habari nyingine nasema Kagere awavuruga Waarabu. Simba Sports Club yaiwekea Al Ahly kikao kizito. Saido Ntibazonkiza aleta mzuka mpya Yanga. Al Ahly watua na watu 70 waje na vyakula maji. Hilo ni gazeti Sport Extra katika ukurasa wake wa mbele likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 21 mwezi wa pili 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.